Tarehe 15 Novemba 2017 ndio siku tuliyompoteza mpenzi wa IRENE UWOYA wa zamani anayejulikana kwa jina la NDIKUMANA. Rest in peace NDIKUMANA, you will always be missed. Sasa kuna ujumbe ambao NDIKUMANA aliweza kuachia kwenye Instagram account yake siku chache kabla ya kifo chake, na nitaenda kusoma huo ujumbe. Amesema, ungekuwa na roho ya kibinadamu ungekuwa hata unataka niwasiliane na mtoto, ila miaka miwili hujawahi kuchukua simu nipigie umpe mtoto niongee naye, hata picha tu hutaki kunitumia, but naelewa kwa nini unafanya hivyo, na baada ya yote haya naamini hutotaka nimuone tena, but it's okay. Mungu yupo na ipo siku. Irene, ulichoniambia umeota juzi hujakosea hata kidogo. Ni kwa vile ulinifundisha mengi ndo maana yaonekani na siwezi kuyaonyesha. But ndoto yako hujakosea. Nadhani nilikwambia mpaka umeniota, labda nataka kufa hivi karibuni. Na nikifa wala usihangaike, Krishna Basiti kipo nilichouandalia kwa siku zijazo. Na namwamini sana anachokisimamia, wakati nitakuwa nimeondoka atatekeleza vizuri sana. Ulilia muda kwamba unataka divorce ili uolewe, sina pingamizi lolote, tafuta kila utakacho ulete, nitakusainia. Usisubiri nife ili uolewe, maana naweza kuishi zaidi ya unavyofikiria. Mungu akusimamie. Huo ndio ulikuwa mwisho wa maneno ya NDIKUMANA. Damn, ni maneno ya huzuni sana, na tunawapa pole marafiki wa NDIKUMANA na familia ya NDIKUMANA pamoja na IRENE UWOYA. Tunaomba uendelee kutazama Hot Chamber kwa video mbalimbali na habari mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako HD Nancy David. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele kupata habari pale tutakapo upload. Asante sana, karibu Hot Chamber.